Tabaki kuwa wangu. Haijalishi wasemavyo eti kisa mimi na wewe tu mabinamu. Kwani kumpenda binamu yangu kosa langu liko wapi? Kwani kumpenda binamu yangu kosa langu liko wapi? Binamu yangu ndo chaguo langu, moyo wangu umeshazama kwenye penzi. Binamu yangu ndo chaguo langu, moyo wangu umeshazama kwenye penzi.
Habari ya saizi mzee wangu.
Salama.
Shikamoo.
Marhaba.
Umeshindaje hapa nyumbani?
Hapa ni salama salimini kabisa.
Ndio, ndio.
Na karibu sana.
Asante, asante, nimeshukuru. Sawa, labda mimi ningejitambulisha majina yangu. Mimi naitwa Medo.
Ndio? Aha.
Au unaweza ukaniita Medo Chacha.
Ah.
Medo Chacha.
Hayo ni majina yako?
Ndio, ndio.
Medo Chacha.
Medo Chacha.
Okay.
Mzee wangu, ujio wangu niko nakuja kutafuta mwanamke fulani na naamini kwako kutakuwa msaada wa kutosha sana. Anaitwa Bahati. Sijui anapatikana hapa.
Ha. Bahati.
Ndio, ndio.
Kwa kweli Bahati hapa hayupo. Hayupo. Bahati hayupo. Nyumba hii haina Bahati.
Lakini nimeelekezwa hapa.
Hapa?
Hapa hapa.
Ah, yaani mtoto aitwaye Bahati hayupo.
Ah.
Hayupo kabisa. Yaani labda ujaribu kuuliza kwingine huko, lakini hapa hajafika.
Nashukuru baba. Ila mimi jina langu ndo Medo.
Aya, vizuri. Medo.
Medo Chacha.
Ah.
Medo Chacha.
Okay.
Asante, nashukuru.
Karibu tena.
Asante mzee wangu.
Jisikia huru lakini.
Haya, amani amani. Sawa.
Haya bwana.
Sawa sawa mzee.
Aya, vizuri bwana.
Haya, shukuru.
Vijana anaitwa Medo Chacha.
Hii ni asubuhi ya kwanza kabisa toka mimi na wewe tuwe pamoja, na hivyo najua kuwa ni mengi tuliyoyapitia na tumezoeana sana mimi na wewe. Hivyo niseme ya kuwa moyo wako usivunjike mapema. Najua nyumbani tumeacha majanga mengi sana, na nyumbani hakuna hali nzuri kabisa kutokana na hichi kitendo tulichokifanya sisi wawili. Tumeacha familia kwenye hali ambayo sio nzuri, maana tumeenda tofauti na jinsi wao walivyokuwa wanakihitaji. Hivyo ndoa inaomba kuvumiliana, na naamini hata sisi vile vile tutakuwa mfano kwa watu wengine na tutaishi salama kabisa. Bahati, kwa yote niliongea Bahati, nadhani kuwa umenielewa.
Nimekuelewa. Naomba ulichokizungumza kiwe serious. Nimeamua kuachana na wazazi wangu na kufuata wewe, kwa sababu nimeona wewe ndio chaguo langu, na sijakubaliana na maamuzi ya wazazi wangu kwa sababu nakupenda wewe. Naomba uniamini na uliyoyazungumza yawe kweli.
Asante sana Bahati, na nimeshukuru sana kusikia hayo kutoka kwako, maana sikutegemea kama mimi na wewe tunaweza tukawa pamoja. Hivyo niseme ya kuwa nilivunjika moyo sana na nilikata tamaa mapema sana baada ya kusikia kuwa wewe unataka kuolewa. Moyo wangu uliumia sana na nikahisi kama mimi na wewe ndo tumetengana sasa, lakini haikuwa hivyo. Leo hii tuko pamoja. Kama unavyoona, hii ndio nyumba yetu na tutakapoishi kabisa humo, na lile pale ndio jiko na huko ndo chumbani. Hivyo Chochote kipi utakachokiona humo ndani, usisite kuniambia ili nije nikuelekeze, ikibidi hata kukusaidia. Nadhani umenielewa Bahati. Okay, basi vizuri sana.
Mama, shikamoo.
Marhaba, ujambo?
Sijambo kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Mnaendeleaje hapa?
Tupo sawa.
Ndiyo. Sawa mama, nafikiria kuna kazi ulionipa na nishaimaliza. Nimepaona pale anapoishi Bahati na nimemuona.
Umemwona?
Ndiyo, nimemuona.
Hivyo ulipomuona ulimkuta alikuwa na nani?
Ni kwamba nilikuwa na plani ambayo nilienda nayo, nilienda kwa mwenyekiti kwa kifupi. Nikafika pale kwa mwenyekiti, nikamwita mwenyekiti, akanipa kitu tukakaa. Nikamwambia mwenyekiti, mimi kuna dada yangu ambaye ameolewa, sasa nilikuwa na nguo, nilikuwa naenda kumpelekea. Mwenyekiti akasema, poa, haina shida, na ni kweli kuna binti fulani ambaye ameolewa mitaa hii, basi haina shida, subiria nikuonyeshe pale anapoolewa huyo binti. Tukaelekea na mwenyekiti pale. Tukaenda, kabla hatujafikia pale tukawaona. Hapo hapo mwenyekiti akanithibitishia kuwa yule ndio mume wake. Yaani nilivyotomona meso nikamwona ni Nesto ambaye ni binamu yake. Ndiyo.
Hivi ni kweli au?
Ndiyo mama, ni kweli kabisa.
Yaani mimi siamini hao maneno ambayo unaponiambia. Kwa sababu Bahati sawa ni binamu yake.
Ndiyo.
Itakuwaje tena mtoto wa shangazi na mtoto wa mjomba waoane?
Mama, na mimi hapo hapo napopatwa na kigugumizi kabisa.
Na hivyo gisi umesema eti wewe umemuona, sawa?
Ndiyo.
Naomba mimi na wewe tutoke hapa. Mguu wako, mguu wangu. Sawa?
Unajua nini? Wewe ni mwanamke mzuri sana. Ni mwanamke ambaye una uso wako mzuri. Yaani hata ukitabasamu mwenzio, yaani unakuwa unaniua. Unakuwa unakosha moyo wangu sana kabisa. Yaani furaha ya leo kwangu sio ya kifani kabisa. Yaani najihisi furaha, furaha sana. Maana naona kama future ya maisha yangu hivi itapendeza sana. Yaani hata nikiwa huko mtaani, muda mwingine unatamani wewe kurudi nyumbani nije nikuone mahabuba wangu. Unajua nini? Kitu kingine ni kwamba hata walete kongamano hapa kwenye kijiji chetu, waulize nani kawa mwanamke mzuri, mimi nakwambia nitakuwa namba moja. Yaani nitatoka namba moja kabisa. Mimi sikudanganyi, wewe nakwambia kabisa ndio kweli kweli kweli. Alafu unajua nini Bahati? Changu mimi nimekuletea zawadi.
Zawadi gani?
Nimekuletea zawadi nzuri tena sana.
Tuone hiyo zawadi.
Hebu fumba macho nikupe zawadi. Fumba macho, usifumbue macho. Fumba.
Haya.
Haya.
Zawadi gani hiyo na wewe?
Sasa kwa nini unakataa zawadi Bahati? Mimi nakuletea zawadi nzuri, zawadi ya mahaba, zawadi ya upendo, unakataa kwa nini sasa Bahati? Utapata zawadi nyingine wapi kama hii Bahati? Bahati wangu. Hebu pokea zawadi yako.
Wewe Bahati!
Ada. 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 Amka mwanangu. Ndio muda huu mwanangu. Mwanangu Ada. Hivyo umeshaamka hivi, nenda na kazini. Kumekucha. Unataka ulale mpaka saa ngapi mwanangu?
Sasa kwenda kazini sasa hivi?
Mpaka muda gani? Kumekucha. Ni muda wa kazi mama. Ndio muda wa vijana wanatafuta warembo. Mrembo kama wewe mwanangu. Mimi si wa kulala njaa. Maana huo muda unakuta kijana yuko mkuamka anafikiria amkute msichana kama wewe, mrembo kama wewe mwanangu. Sawa mwanangu. Kumekucha. Unajua saizi wa vijana wengi wanaotembea tembea mitaani wanakuona mwanangu unapendeza. Wewe ni mtoto mashaallah, mtoto mrembo.
Bado nahisi usingizi mimi.
Nilizaa kitoto kitoto kweli. Nenda kazini mwanangu.
Ah, basi najiandaa.
Kumekucha. Jiandae mwanangu.
Basi mimi najiandaa.
Unajua kule ni kuzuri, mtu naenda unafanya mengine mandundu mandundu mwanangu, mambo mazuri. Hivi kumekucha kwa kazi.
Hivi una akili?
Anko, naomba basi uweze kunisikiliza anko.
Hivi una akili?
Anko nisikilize.
Funga kinywa.
Ae, vipengele vyote vya kuwa mke wangu anavyo yeye, anavyo yeye. Hakika sijona mwanamke mwingine kama yeye, oh, kama yeye. Binamu yangu ndo chaguo langu, moyo wangu umeshazama kwenye penzi. Binamu yangu ndo chaguo langu, moyo wangu umeshazama kwenye penzi.
Ufahamu kabisa huyu ni dada yako.
Lakini mama, mimi simpendi huyo Medo.
Funga kinywa. Umpende usipompenda ndo huyo huyo ambaye niliyomchagua mimi. Pita hapa, ndio.
Lakini anko, naomba uweze kunielewa anko.
Mbasi.
Naomba unisikilize anko. Mimi na kasoro gani anko wangu lakini?
Hivi una akili? Sikutaki.
Mimi naomba uweze kunielewa. Mimi napenda sana Bahati anko.
Mimi nimeshakwambia sitaki na mwanangu ndugu yangu sitaki. Eh?
Naomba uniachie mke wangu anko.
Niache. Ona. Baba, ingia mle ndani chukua kila kitu.
Anko.
Twende nyumbani.
Naomba uweze kunielewa anko. Anko, naomba unisikilize anko. Ai. Anko, lakini mimi nimekosea nini anko? Siku zote kwa nini unanichukia tu mimi? Mimi nakosa gani kwako anko? Mimi nimekufanyia nini lakini?
Sikiza wewe kijana. Kwa unahangaika, unataabika, unaweweseka. Hivi labda nikuulize kitu kimoja. Hivi utotoni mwako uliugua masikio au? Hivi ulisikia wapi kaka na dada wakauana? Sasa sikiza nikwambie wewe kunguni, mende, viroboto, dawa ya panya. But she is my wife. Kaa mbali naye. Sikiza nikwambie kitu. Yaani mimi niitafune, nilainishe, wewe uje kumeza. Kaa mbali naye. Kaa mbali naye. La sivyo
Tabaki kuwa wangu, haijalishi wasemavyo eti kisa mimi na wewe tu mabinamu.
nitakuweka punch.
Kwani kumpenda binamu yangu kosa langu liko wapi?
Lakini mimi nimekosea wapi lakini mimi? Shida nini kwangu? Sio nini Mwenyezi Mungu nimekosea wapi mimi?
Kwani kumpenda binamu yangu kosa langu liko wapi? Binamu yangu ndo chaguo langu, moyo wangu umeshazama.
Lakini anko please, please, naomba niache, naomba niache tafadhali.
Kaka, kuna nini?
Tafadhali naomba niache tu, naomba niache. Naomba niache niondoke.
Kaka, kuna nini?
Niache.
Hebu niambie. Kuna nini? Kaka,
Naomba tu niache niondoke. Niache tu niondoke, niache niondoke, niache.
kuna watu wanakufukuzia. Kaka, hebu tulia kwanza, unaenda wapi?
Jambo niache tafadhali.
Mbona mimi sijakuelewa?
Bahati ameolewa, Bahati ameolewa, Bahati kaolewa mdogo wangu.
Kumbe Bahati. Kaka, hivi Bahati anakusumbua ni?
Tafadhali naomba niache niondoke, niache niondoke tafadhali.
Kaka, hebu tulia, hebu tulia kakaangu.
Naomba niache niondoke, niache niondoke.
Kaka, hivi Bahati anakusumbua nini? Tayari Bahati ameolewa. Leti ingelikuwa Bahati.
Mimi najua.
Leti ingelikuwa.
Bahati hajaolewa kwa ridhaa yake Bahati. Bahati mimi ananipenda sana tu Bahati. Ananipenda sana ila anko ndo kamlazimisha Bahati kuolewa.
Hamna, Bahati alikuwa anataka kuchezee. Hata kama mjomba amechangia, pia na Bahati naye anachangia. Leti ingekuwa Bahati anakupenda asingekubali. Angekung'ang'ania wewe.
Ni kitu sichokijua tu. Bahati yaani Bahati ananipenda sana Bahati. Bahati ananipenda mimi sana tu, sana tu Bahati.
Kaka,
Hajaolewa kwa ridhaa yake Bahati.
hebu achana naye. Bahati ndo anakufanya uteseke. Bahati ndo anakufanya uteleleke kakangu. Bahati hakuwa anakupenda.
Kumbuka nilikuwa napenda Bahati sana mdogo wangu.
Bahati hakuwa anakupenda.
Nilipenda Bahati sana na nimemzoea sana tena sana tu Bahati. Sasa inakuwaje olewe? Mnamo niache niondoke. Mnamo niache niondoke, niache tu niondoke.
Kaka, hebu tulia kwanza. Hebu tulia kwanza. Sikiza nikwambie kakangu. Leti ingekuwa Bahati anakupenda, asingeolewa na mwanaume mwingine. Kaka, sikiza nikwambie.
Sikiza nikwambie, hebu achana na Bahati. Kama Bahati ameshaolewa, ina maana kwamba sio riziki yako. Kwa nini kusumbue? Hebu achana naye. Hebu tuondoke nyumbani. Bahati ameshaolewa, sio riziki yako. Uweze kumfuatilia, uweze kuhangaika bure. Tuondoke. Tuondoke, achana naye. Kwani yeye ndo mwanamke? Kaka, hebu tulia. Kwani yeye ndo mwanamke Bahati? Ina maana kwamba hapa kijijini hamna wanawake wengine?
Mimi nampenda Bahati sana mdogo. Mimi nampenda Bahati sana tu.
Hebu tuondoke kaka. Wewe mtu mzima sasa hivi. Hebu achana naye. Achana naye. Bahati hafai. Ingelikuwa laiti anakuwa anakupenda, asingeolewa na mwanaume mwingine. Ina maana kwamba hakuwa anakupenda, alikuwa anataka kuchezee. Anaweza akakuletea madhara huyo. Anaweza akakuumiza. Yule mwanamume wake anaweza akakupiga akakuumiza.
Kwenye penzi
Bwana, wewe mtoto mwenyewe akili azimo.
binamu yangu ndo chaguo langu.
Huku huku ndiko tutashinda huku.
Mama Bahati, mambo gani hayo unatendea mtoto? Mbona mburuza kama mbwa? Na unamfungia kabisa kufuia hadi ndani kabisa.
Hivi wewe Bahati, hichi ambaye kinapotendeka hapa haukioni au haukijui? Hivi ina maana na wewe unarizika kwa matendo ambayo mwipo wako anamfanyia mwanangu, si ndio hivyo? Yaani unarizika nayo kabisa. Yule mwipo wako hivi hana akili au azimo? Eh? Vitendo ambavyo nimemkuta ambaye anamfanyia mwanangu kule kwake vya aibu ambavyo viweze vikasemekane kwenye umati wa watu. We vipi wewe? Na nimesema hivyo kwa taarifa yako. Huyu hatoki ndani.
Mama, acha niwaache kidogo hapa.
Sawa baba, karibu tena baba, karibu.
Asante, asante.
Yaani baba usijali. Kesho nakuletea mke wako. Unasikia? Kesho nakuletea mke wako. Hivi baba Bahati, naomba mkanye mwipwa yako. Unasikia hivyo? Umkanye mwipwa yako. Na kuanzia leo Bahati anashinda ndani. Bahati hatoki, atakaa humo ndani. Na nimembania kweli. Atakaa humo humo. Wewe hutalala humo ndani. Unaona? Hilo nyumba hilo ambapo mnakuwa na kama mwipo wako humo ndio kwenye utalala. Nitakupa shuka, nitakupa mrago, utalala humo humo. Mimi na wewe leo hatuna tena urafiki wa mke na mme. Utalala humo. Na mimi na Bahati tunalala kitanda kimoja kwa sababu Bahati asinikimbie. Unaelewa?
Bahati mke wangu, mbona unanyongonyea? Kitu gani kilichotokea? Au kukupenda mimi nimekosea? Bahati mke wangu, tambua sasa hivi mimi na wewe ni mke na mume, na haijalishi umekuja kwenye mazingira ipi, lakini ninachokuomba tuliza moyo. Sitaki nikuone mara kwa mara unalia. Hamna. Kwa nini lisifanyike jambo na liishe? Haijalishi umeletwa kwenye mazingira yapi. Bahati mke wangu, La Azizi, mimi sitaki nione hayo machozi yako. Unajua ninapoendelea kuona machozi yako unanipa wakati mgumu mke wangu. Nakuomba uchukue nje kujipanguza machozi.